Majimbile yaliyokuwa madogo madogo kama vile kokoto. Kwa kuwa Jupiter inaipita dunia kwa mara 1000, nguvu za uvutano katika dunia, katika Jupiter zinakuwa ni kubwa mno kuliko katika dunia. Jupiter inazoa takataka zote zile na kuzichukua na kwenda kuzitupa mbali huko na kuiacha dunia ikiwa salama. Wazayyana samaa dunya bimasabiha wa hifdha, tumeupamba uwingu wa dunia kwa mataa, na sio hivyo tu, wa hifdha, na tumeulinda. Hii ndio hali halisi ilivyo. Sasa imelindwa dunia isibomolewe, na bila ya hivyo ingekuwa ndani ya kutwa moja tu dunia haipo, imeshasambaratika kwa kupigwa na zile nyota ambazo zinazoporomoka kutoka angani. Sasa vitu vyote hivi vitakuja kubomolewa pamoja na ukubwa wa hilo dude Jupiter. Kuna nyota inaitwa Epsilon, inalipita jua letu kwa mara 2000. Hayo ni katika majimbile yaliyokuwa makubwa. Yote haya halikun, yatakuja kubomolewa bomolewa na kuvunjwa vunjwa na kusagwa sagwa, alafu fane yatakuja kutoweshwa. Wanasayansi wanasema ya kwamba yatakuja kubakia kuwa ni chembe iliyokuwa ndogo kuliko chembe ya proton. Proton ni nini hii wanayoifananisha nayo? Kuna kitu katika physics wanaita atom. Atom ndiyo Qur'ani imeitaja kwa jina la dharra, ni kitu kilichokuwa kidogo sana. Atom ndiyo dharra. Ikichukuliwa ikiwekwa kwenye kiganja chako cha mkono huwezi ukaiona. Udogo wake wanasema kama vile punje ya vumbi. Umepata kuiona? Wakaja wakagundua wanasayansi kwamba ndani ya kitu hicho kilichokuwa kidogo, hiyo atom ambayo Qur'ani ndio imeitaja kwa jina la dharra, kwamba mule ndani yake kuna kitu kingine kilichokuwa kidogo kuliko ile yenyewe atom, wakaiita electrons. Wakaja wakagundua na ndani ya ile electrons nayo pia ina kitu kingine kilichokuwa kidogo, wakakiita neutron. Wakaja wakagundua pia kuna kitu kingine kilichokuwa kidogo, wakakiita proton. Wakaja wakagundua pia kuna kitu kingine kilichokuwa kidogo, wakakiita nuclear. Sasa ikiwa kile kitu chenyewe kilichobeba vitu vyote hivyo hata kikiwekwa kwenye kiganja cha mkono huwezi ukaonyesha mpaka kwa darubini. Sasa je, hiyo proton itakuwa na udogo wa kiasi gani? Wakaleta kibri, wakauliza, je, Mungu wa Qur'ani anajua hii kwamba ndani ya kitu kilichokuwa kidogo ndani yake kuna kitu kingine kilichokuwa kidogo? Anajua jambo hili? Na kama anajua jambo hili, wapi aliposema katika kitabu chake jambo hili? Kwa kuwa ile atom imeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anajua na ameieleza na akaeleza vyote vilivyomo ndani ya atom ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 10, surati Yunus aya 61. Wama ya'zubu an rabbika min mithqali min dharratin fil ardi wala fis samaa wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin, hakifichikani kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu chochote kilichokuwa kidogo, kitu hicho kiwe ardhini au kiwe mbinguni, au kitu hicho kiwe ni kitu kilichokuwa kidogo kuliko kitu kilichokuwa kidogo au kilichokuwa kikubwa, isipokuwa kila kitu kimedhihirishwa ndani ya kitabu kinachobainisha kila kitu. Wakaonyeshwa ni hapa, Qur'ani imeeleza hiyo. Sasa hiyo proton inayofananishwa na kubomolewa bomolewa kwa uhai huu, kubomolewa bomolewa kwa majimbile yote na ulimwengu wote huu, kwamba Vitakuja kutoweshwa vyote hivyo na vitakuja kubakia kuwa ni chembe iliyokuwa ndogo kuliko chembe ya proton. Hii ndiyo hali halisi itakavyokuwa. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini aanze kubomoa bomoa vitu? Kwa nini asimchukue tu yule mwanadamu na kumpeleka kwenye mahakama yake? Kama vile mfalme anataka kumkamata mtu ambaye kama vile muhujumu uchumi, kabla ya kumkamata na kumpeleka kwenye mahakama, akaenda kubomoa airport, akaenda kubomoa bandari, akaenda kubomoa bunge, alafu ndio anamkamata. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuwa hivi? Kwa nini asichukuliwa yule mwanadamu na kupelekwa kwenye mahakama ya Mola, Mola akaenda kumhukumu mwanadamu kama anastahiki kuingia peponi au motoni? Kwa nini kwanza anaanza kubomoa majimbile yote yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, alafu ndio anamkamata yule mwanadamu na kumpeleka kwenye mahakama yake? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha ufalme wake, anaonyesha nguvu zake, utajiri wake, anaonyesha hikma yake. Na pia hapa Mwenyezi Mungu anamuonyesha mwanadamu kwamba yeye si muhitaji wa vitu, yeye si muhitaji wa kitu kama alivyokuwa yeye mwanadamu. Mvua tu ilikosekana, mwanadamu akaanza kulalama, mwanadamu anahitajia vitu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vitu vyote kwanza ataviondosha, ataviondosha vitu vyote. Anaonyesha ufalme wake, uwezo wake, ilmu yake, hikma yake, utajiri wake. Alafu anamuonyesha mwanadamu pia apate kuzingatia kwamba yeye Allahu Subhanahu wa Ta'ala si muhitaji wa vitu kama ulivyokuwa wewe mwanadamu. Wanakubali kwamba kiama kipo, kama ulivyokuwa na mwanzo ndivyo utakapokuwa na mwisho. Chuo kikuu cha Denmark nao pia nimeona wanazungumzia habari ya kiama. Southern Denmark na wao pia university na wao wanaelezea tarehe 15 mwezi wa 12 2013 walitoa ripoti baada ya kufanya tafiti kwa muda mrefu. Ushahidi wa kiama waliutoa, wakasema jambo hili lipo na litakuja kutokea na halizuiliki na hakuna atakayeweza kuzuia. Baada ya tafiti za muda mrefu, wameweza kufanya tafiti kwa kutumia fani ya kiilmu ya kihesabati, wakatumia pia fani ya kiilmu ya physics imetumika. Denmark wakasema the universe may one day collapse and everything in it including the earth will be compressed into a small super hot hard ball. Ulimwengu huu kuna siku moja tu vitu vyote vitakuja kuangamizwa na vile vyote vilivyomo ndani yake navyo pia havitobakia. Wakasema ikiwepo pamoja na sayari yetu inayoitwa dunia, vyote vitakuja kuisha na vyote vitakuja kubanwa na vitakuja kubakia kama kiduara kilichokuwa kidogo tena kilichokuwa kigumu, kama mfano wa mpira tena chenye joto lililokuwa kali. Sayansi haipingi kiama na wala wanasayansi hawapingi kiama. Wale wanasayansi wanaopinga kiama sio wanasayansi, kwa sababu yote walioyaeleza walieleza tu kama theory, hakuna practical yoyote waliokwenda kuifanya, kama huyo nani Darwini na watu wengine. Ni kama vile mtu amekula wali wake ugali wake, sasa akaenda akalala sehemu akakaa akapumzika kwenye mti, Yakamjia mawazo ndani ya kichwa chake, ndio yakafanywa kuwa ndio maelezo ya wanasayansi. Lakini je, haya aliingia katika maabara akatumia darubini au satellite, wakaja wakachunguza wakaona? Hakuna. Ni fikra zake tu mtu, vile alivyokaa akafikiria, akaamka asubuhi akafikiria hivi, ndio yakachukuliwa yakasema ni maelezo ya wanasayansi. Darwini hayupo katika kundi la wanasayansi. Mwaka jana NASA wameletewa picha kutoka anga za juu na makamera na masatellite walioyatuma huko, zimewaletea matabaka ya giza yaliyokuwa makubwa kabisa, giza lake, giza lililokuwa zito kabisa. Picha zimetumwa, zimepelekwa NASA kwenye kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani. Wameyafanyia utafiti matabaka yale, yapo kwenye anga za juu. Wamekuja kuona kwamba matabaka giza yale Mwenyezi Mungu ndiye aliyeyaumba, na matabaka giza yale yamewekwa, yatakuja kutumika siku ya Kiyama. Yale ndiyo yatakayokwenda wakati itakapotakiwa mbingu na majimbile mengine yote yaliyopo juu angani kubomolewa bomolewa, yale matabaka giza yatatumika kwa ajili ya kuzibomoa mbingu na maumbile yote yaliyokuwepo huko juu angani. Sasa hivi yameumbwa, yamewekwa pale, hayana kazi. Kazi yake itakuja kuonekana hiyo siku ya Kiyama, ndiyo yatakuja kuonekana kazi yake, yale matabaka giza. Hizi ni katika tafiti za sasa. Watukufu wa Islamu, kubomolewa bomolewa na kuvunjwa vunjwa kwa ulimwengu huu na majimbile yote ndilo hilo jambo linaloitwa Kiyama, ambalo hawa wazungu hawa wasomi hawa wataalamu mbalimbali hawa wana kosmolojia hawa wana fizikia hawa, Kiyama wamekiita big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, kwamba jambo hili halina budi ya kwamba ni lazima litatokea na halipingiki, litakuja kutokea. Wana kosmolojia, ilmu lkauniyati ni fani ya kiilmu inayochunguza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi, na je, kutakuwa na mwisho wa maisha haya? Watu wanaoshughulikia jambo hili hawa ni wanakosmolojia. Wanakosmolojia ndio wanaoshughulikia jambo hili. Kwa hiyo kubomoka bomoka, kuvunjwa vunjwa, kusagwa sagwa kwa ulimwengu huu ndilo hilo jambo linaloitwa Kiyama, na hawa wanasayansi wanaliita big crunch. Wakati nyota zote, mwezi, jua na sayari zote zitakapobomolewa na kuvunjwa vunjwa, zitakuja kufikia mwisho wake, na huo ndio utakuwa ndio mwisho wa ulimwengu huu. Wapenzi ndugu zangu Waislamu, pia wanaeleza ya kwamba ikishatokea hiyo big crunch, yani kusagwasagwa, wanasema kutatokea kitu kingine kinaitwa singularity, kwamba maumbile yatakuja kuvutwa na kubanwa na yatakuja kubakia kuwa ni jimbile lililokuwa moja tu. Jambo hili Qur'ani imekuja kulieleza, wajumia shamsu wal qamar, kwamba jua na mwezi vitakusanywa pamoja. Yaqulu linsanu yaumaidhin aina almafar, mwanadamu wakati huu atasema oh, wapi leo kwa kukimbilia? Kwa sababu gani anasema hivyo? Yeye anategemea vitu na vile vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviondoa. Ni kuonyesha utajiri, hikma, ilmu, uwezo, nguvu. Tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala